Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba jana tarehe 21 mwezi wa 5 2023 tulikuwa na matukio mawili ya ajali za barabarani. Tukio la kwanza lilikuwa ni tukio ambalo lilitokea majira ya saa 12:45 asubuhi huko kijiji cha Ilolangulu, ni kiko katika kata ya Ilolangulu na tarafa ya Ilolangulu, wilaya ya Uyui na mkoa huu wa Tabora, na ilitokea katika barabara itokayo Tabora kwenda Urambo. Ajali hiyo ikahusisha magari yenye namba za usajili T 164 DEL aina ya Tata, mali ya kampuni ya Deluxe, ambayo ilikuwa ikiendeshwa na dereva mmoja ambaye ana miaka 35, Mnyamwezi, mkazi wa kijiji cha Nzubuka, na ilikuwa ikitokea sehemu moja inaitwa Sawewe kuja mjini Tabora, kwa maana ya kupitia hii barabara ya Urambo Tabora. Gari hiyo iligonga kwa nyuma gari moja yenye namba za usajili T 584 DTL aina ya Scania ambayo ilikuwa imepaki barabarani, ambapo dereva alikuwa amehisi kwamba ina hitilafu. Gari hilo ni mmiliki wake yuko Dar es Salaam, lakini ilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye ana miaka 53, mkazi wa Tabora mjini. Kwa hiyo kutokana na ajali hiyo, basi kulitokea vifo, watu wanne walifariki pale pale na mmoja alifariki baada ya kufika hospitali. Lakini pia kulitokea majeruhi 13, na katika majeruhi hao 13 wanne walionekana wakiwa na hali mbaya. Lakini taarifa nilizonazo mpaka sasa hivi ni kwamba wale baadhi ya miongoni mwa majeruhi wameshaachiwa hospitali, wamebaki majeruhi 6. Na chanzo cha ajali hasa ilionekana ni kwamba dereva wa basi hii aina ya Tata la kampuni ya Deluxe alifanya uzembe, akashindwa kulimudu gari alikuwa analiendesha na hatimaye kwenda kuligonga kwa nyuma gari ambalo ni aina ya Scania ambayo tumeshalitaja. Mpaka sasa dereva wa basi hilo anashikiliwa na anahojiwa na polisi. Tukio lingine lilitokea kwanza jana hiyo hiyo majira ya saa 9 huko barabara kuu itokayo Tabora kwenda Nzega, na ilitokea katika kijiji cha Ngukumo, kata ya Nkiniziwa na tarafa ya Puge, ambayo iko katika wilaya ya Nzega mkoa huu wa Tabora. Gari lililohusika na ajali hiyo ni Gari lenye namba za usajili STL 9690 aina ya Toyota Land Cruiser, mali ya idara ya maji ya mkoa wa Geita, na lilikuwa likiendeshwa na dereva mmoja ambaye ni Msukuma na miaka 48 na ni mkazi wa Geita. Likahusisha pia, ajali hiyo ikahusisha pia pikipiki MC 483 BVL aina ya SNLG ambayo ilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye hajafahamika jina lake, lakini ni wa jinsia ya kiume na alikadiriwa kuwa na miaka 30, kati ya 35 na 40, na bahati mbaya alifariki pale pale eneo la tukio. Kwa hiyo mpaka sasa dereva wa gari tajwa ambalo tumesema ni la idara ya maji mkoa wa Geita anashikiliwa na kuhojiwa na polisi. Na chanzo cha ajali ni uzembe wa huyu mwendesha pikipiki ambaye akiwa barabarani alipiga kitu tunaita U-turn ghafla bila kuangalia usalama wake. Ndipo kutokana na mwendo aliokuwa nao dereva wa gari lile alishindwa kukwepa ile ajali, akaivaa ile pikipiki na kusababisha ajali ambayo ilisababisha kifo cha huyo mwendesha pikipiki. Na